Maiti mbili zaidi zimepatikana tena katika mto Yala siku moja baada ya ripoti kuthibitisha kuwa chini ya muda wa miezi mitatu maiti 21 zimeopolewa katika mto huo. Huku hayo yakijiri, idara ya upelelezi wa jinai imeanzisha uchunguzi.
Eneo la Ndano Yala, kaunti ya Siaya. Wakazi wamekusanyika kando ya mto Yala wakitazama mwili unaoelea majini. Mita chache kutoka hapa, ndani ya kichaka hiki, kuna mwili mwingine ambao unadaiwa kutupwa na watu wasiojulikana. Kupatikana kwa miili hii kukifikisha idadi ya maiti zilizoopolewa kutoka mto huu kuwa 23 chini ya muda wa miezi mitatu.
We expect that if the government can come and bring experts to comb the entire Yala River, many bodies will be found here.
Ni hali ambayo imeleta hofu miongoni mwa wakazi ambao wanadai kuwa miili hii inatupwa na watu wasiojulikana usiku wa manane.
What we know that these bodies are not from this region. Because if they could be from this region, we could have seen family members flocking in from this area. These bodies are coming from far, from Nairobi, from Rift Valley. It could even be from coastal region.
Kulingana nao, maiti nyingi hutupwa zikiwa ndani ya magunia, zikiwa zimefungwa mikono, miguu na kichwa.
Sababu anasema hiyo mto ni yao.
Huku haya yakijiri eneo la Ndano, katika makafani ya hospitali ya Yala, familia kadhaa kutoka kaunti za Mombasa, Kisumu na Kakamega walifika kutafuta wapendwa wao waliotoweka.
Na mimi ni mmoja mwenye nimepoteza ndugu yangu 2020 tarehe 10 mwezi wa 8 saa 7 na dakika 10 aliajaliwa na magari mawili, saluni ka moja maroon na moja nyeupe. Kuanzia hiyo siku mpaka hadi saa hii sijawahi kumuona. Nimejaribu kutafuta, nimejaribu kutembea kila mahali kwa mochari. Wakati ninaposikia kila mahali maiti imepatikana huwa naenda.
I just came here specifically to check if I can find a way out in finding the body or even getting the whereabouts of my brother who got lost last year. On 17th of November last year. He is a businessman in Nairobi, but on that fateful day, he came to Nakuru. The wife says that he came for business, and that is the night when he went missing.
Lakini licha ya juhudi zao hawakupata wapendwa wao, na sasa wanairai serikali kusaidia kuwatafuta. Msemaji wa polisi Bruno Shioso amesema kuwa maafisa wataalamu kutoka idara ya upelelezi wa jinai wametumwa katika eneo hilo kuanzisha uchunguzi wa kina, ikiwemo kutambua miili iliyopatikana. Shioso amekana kuwa visa hivi ni vya hivi karibuni, licha ya hospitali ya Yala kuthibitisha miili hiyo imekuwa ikipatikana kuanzia mwezi Oktoba mwaka uliopita. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.